Micheweni. Wananchi wa wilaya hiyo ya Micheweni wametakiwa kufuata taratibu na miongozo inayotolewa na kampuni ya ununuzi wa mwani kutoka serikalini ili kuwezesha kutengeneza mwani wenye ubora unaotakiwa. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahaya, wakati alipokwenda kuwatembelea na kujionea shughuli za uokotaji wa mwani aina ya koya katika bandari ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe.
Serikali yetu imekuwa na imani kubwa na wananchi wake. Leo hii mwani huu ambao unaokotwa unanunuliwa kwa bei ya shilingi 800. Hii ni faraja kubwa sana. Niendelee kuambia sana akina mama wenzangu ambao hadi leo wako nyumbani tu, wamekuwa tegemezi. Ziko hizi fursa ambao akina mama walio wengi kama tulivyojionea wanakuwa wanakuja huku baharini kuokota huu mwani na kwenda kujitafutia riziki zao za uhalali.
Naye mwenyekiti wa baraza la wilaya Micheweni, ndugu Isiaka Hamisi Shaame, amesema kuwepo kwa ajira hiyo kumewasaidia vijana wengi wa kike kuondokana na hali ngumu ya kimaisha na kuondokana na utegemezi kutoka katika familia zao.
Vijana wengi wa wilaya ya Micheweni wa kike hasa ndio wanaoliwekeza zaidi mbele suala la ukulima wa mwani. Na namshukuru Rais amefanya utaratibu, kumekuwepo na kampuni ya mwani kwa ajili tu ya kushughulikia changamoto za mwani. Wamesema hapa watu mbalimbali kwamba jambo hili wanalishukuru sana na wanaishukuru sana serikali kwa maoni haya mazuri. Lakini wamesema changamoto mbalimbali ambazo kwangu mimi naweza nikaona fursa nyingi tu.
Wakati huo huo, waokotaji wa mwani huo wamesema ni vyema serikali kuendelea kuangalia kwa jicho la huruma katika kuongezea bei na kuwawekea miundombinu itakayowezesha kupandisha wazo hilo kwa urahisi zaidi.
Tumpata faida twashukuru, tushajiendeleza kidogo na maisha. Lakini vile vile twaomba tuongezewe bei kwa sababu bei ya chini sana.
Kwanza twataka ngazi, halafu na bei haitulipi, hatutoboi. Kwa sababu hali kama hii ngumu mshaiona. Saa hizi twamenyeka hivi. Na hata tukija tukifika majumbani hatuna nafasi, ndo sawa tutakuja mwikuwela twenda katwasafisha, kweli safisha ndio hali takwa. Sasa kwa hivyo hii kazi ni ngumu.
Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.